Bwana, kama ndo mara ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Malecom, basi ni vizuri ukabofya hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe na kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tu.
Bwana, baada ya Simba kutoa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup au maarufu kama kombe la shirikisho kwa kumtandika vilivyo mtani wao Da Young Africans kwa goli 1-0, goli lililofungwa na Tadeo Lwanga, midfielder huyu wa kimataifa kutoka nchini Uganda. Watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kutokana na namna gani wameona mchezo na jinsi ambavyo matokeo na kwa namna gani wameyapokea. Na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitrendi sana na watu wamekuwa wakiwasubiri kwa muda kwa hamu kuona kwamba ni kitu gani ambacho watakizungumza ni msemaji wa Simba Haji Sunday Manara, ambao hivi sasa amekuwa ni moja kati ya watu wanaotrendi kutokana na zile clip ambazo zilisambaa ambazo yeye pia alisambaza kuonesha kwamba ni namna gani yeye pamoja na uongozi wa Simba especially CEO Barbara Gonzalez kwamba hawako vizuri. Sasa watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuona kwamba baada ya ushindi huu yeye atatamka neno gani, lakini tumeona kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara yeye akasema aliposti video moja na akielezea tu kushukuru kwa ushindi akisema alhamdulillah we are champions, another double from the Simba. Akaposti pale ka video kwa ya kushukuru, na baada ya hapo akaposti nyingine tena na akisema nausia tena tujikite katika kusajili wachezaji kweli na sio wale wa kufluke. Haya, leo pipa la takataka mlilosema mliniwekea liko wapi? Mlipokea kwa mbwembwe sana nyingi, lakini uwanjani kuliko guruguja. Baraka ya Kung Fu kama Bruce Lee na Van Damme, Gasta Diallo. Hiyo ni posti ambayo ameiposti Haji Sunday Manara, lakini tunaona watu wengi sana wamecomment katika posti hiyo, akiwemo msanii wa Bongo Flava Baba Levo akamwambia hapo kwamba namuita Barbara sasa hivi. Nadhani amejaribu kulinki kile kinachoendelea kati ya yeye Manara na pamoja na Barbara. Na mwingine hapa anasema Simba tunabeba tena na tena. Mwingine anasema mzee, mbona mdomo umetoka wapi tena? Mbona juzi ulikuwa unalia na tukakubembeleza ndugu yetu. Tulia basi. Wengine anasema mwenyewe hatukutaki. Mwingine anasema hapa tunasubiri yale ambayo ulisema. Nadhani huyu anazungumzia sababu Haji Manara alisema baada ya mechi hii ya Simba na Yanga ndiyo atatoa tamko rasmi juu ya hatima yake pamoja na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba. Kwa hiyo huyu anasema tunasubiri yale uliosema utasema. Kwa hiyo mdau wa Malecom kwamba hichi ambacho Haji Manara alikiahidi atakisema, basi akikitoa wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujua kipi ambacho kinaendelea, na nikuombe tu usubscribe na unabofya alama ya kengele ili tukiweka tu hiyo habari wewe uwe ni mmoja kati ya wale watu wa kwanza kabisa kujua kinachoendelea. Lakini nikuombe tu pia udondoshe maoni yako juu ya haya maoni hayo ya Haji Manara ambaye ameyasema pamoja na ushindi huu wa Simba kumfunga mtani wao Yanga kwa goli 1-0. Kipi ambacho umekiona na nini maoni yako? Na tukumbuke tu kwamba Yanga walipata kadi nyekundu baada ya Mukoko Ticha Tonombe akimpiga kiwiko cha hatari sana John Bocco, kitu ambacho kilisababisha refa kumpa ile tunaweza kuleta straight red card. Dondosha maoni yako hapo kwenye comment section. Twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Asante kwa nasi. Bye bye.